Unaweza ona ujue huyu ni mgeni ama haujaiona hii sura. Isalamie, mwambie umekwanga wapi? Mkaribishe, mkaribishe, mkaribishe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu Mungu akubariki kwa kuja. Haleluya.
Amen.
Na tunaenda mbali. Ambie jirani tunaenda mbali.
Tunaenda mbali.
Kwa hiyo neema, I just want to welcome the servant of God. Hallelujah. Are we ready?
Amen. Yes.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Are we ready?
Yes.
I count to 3. Tengeneza microphone. Chukua hii battery weka kwa hiyo mic yenyewe nimeweka. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu ameshika kazi yake haezi banduka. Hallelujah. Pigia huyu mzee makofi mazuri. Ni kama tulikuwa naye kwa darasa moja sasa. Bwana asifiwe. Ni kama tulisoma pamoja kwa hiyo class huku miss. Bwana asifiwe. Ameshika mambo. Amen. Bring give the wake up. Hallelujah. Nataka tupige shangwe na vigelegele mpaka hii Kitale ijue kuna Mungu ambaye ako katika Kitale hii. Hallelujah. Hallelujah. Jaribu kuruka ruka kidogo, kuruka ruka tu. Tunapojiandaa tu. Aya, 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 aya. Jiandae, jiandae, jiandae. Tarajia tu kitu, tarajia tu kitu, tarajia kitu. 1, 2, 3. Piga shangwe na vigelegele. Wamatai Yesu, wamatai manene.
Father, we bless you, we honor you, we glorify you. There is none God like you, my Father. Tunakushukuru Baba, tunakuinua ni kwa sababu hii ni siku nyingine ambaye Baba yangu na Mungu wangu tunaagana na mwezi wa tano. Tunapojiandaa kuingia mwezi wa sita, ni ombi na dua yangu ya kwamba Baba, ikawe ni mwisho wa kilio, ikawe ni mwisho wa mateso, ikawe ni mwisho wa kila roho yoyote inayejiinua, inayeinuliwa kinyume na wanao.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, as we prepare this service of my Father, ya Holy Communion, Lord, we are doing this for your remembrance. I pray that, oh my Father, wacha kukawe na transformation, kukawe na kuishwa na kubadilishwa katika jina la Yesu. Kila roho yoyote isiyo ya kiungu ipigwe katika jina la Yesu. Laana ipigwe, magonjwa yapigwe, kila madhabahu yasiyo ya kiungu yapigwe katika jina la Yesu. Kila pando ambalo Baba ukulipanda, ninaomba likapate kung'olewa katika jina la Yesu Kristo.
Oh my God.
Timiza neno lako Baba. Isaiah 54 verse 17 unasema Baba yangu na Mungu wangu ya kwamba unawapenda wale wakupendao na wale watakao kutafuta kwa bidii, unasema watakuona, maana heshima na utajiri unasema vyote viko kwako. Kila silaha yoyote inayejiinua, inayeinuliwa kinyume na watu wako ipigwe katika jina la Yesu. Timiza neno lako ya kwamba utamseta shetani chini ya miguu yetu kwa upesi katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Oh my God.
Father, I worship you. Father, I worship you.
Father, I worship you.
Yes, Lord.
Father, I worship you.
Oh God.
Father, I worship you.
Yes, Lord.
Kama si wewe Bwana, maadui wangetumeza, bahari ingetumeza, lakini Baba, wewe umekuwa pamoja nasi na umelithibitisha neno lako ya kwamba hutatuacha wala hutatupungukia, bali utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari.
Oh my Lord. Oh my Lord. Yes, Lord. Oh Jesus.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante El Shaddai. Jina lako Baba liinuliwe, jina lako Baba litukuzwe, ufalme wako Baba na uje kama vile ilivyo mbinguni, Mungu na itendeke hapa. Ombi na dua zangu Mfalme ni kwamba Mungu, leo ikiwa ni Sunday ya mwisho ya mwezi huu wa 5, Baba, kukawe ni mwisho wa kilio, kukawe ni mwisho wa kung'ang'ana, kukawe ni mwisho wa magonjwa, kukawe ni mwisho wa miinuko. Kila silaha yoyote inukayo inuliwayo kinyume na elimu yako Baba Mungu, wacha ukatusaidie, maana tumeshatambua ya kuwa vita si vyetu, bali vita ni vyako. Ni asante Bwana Yesu, maana Baba, kila wakati ambapo tunapokuita, hakika wewe unasikia na unatenda. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo Baba yetu tumeomba na hata kumwamini Bwana Yesu. Mtu amwinulie Yesu mikono na ampigie makofi mazuri.
Yes. Oh.
Makofi mazuri yaliyoinuliwa kwa Bwana Yesu katika jina la Yesu.
Lord.
Amen, amen. Unaweza ukatafuta mahali pazuri uweze kukaa, maana ninahisi ya kwamba kuna kitu kinaenda kutendeka in the next few hours. Yale mambo Mungu anaenda kutenda, nasema hakuna jicho limeona, hakuna sikio limesikia, wala hakuna moyo mwanadamu ambao umeingia kuyawaza. Sema amen. Sema amen. Yeye Mungu anasema ninawapenda wale wanipendao na wale watakao nitafuta kwa bidii, anasema watamuona. Kwa maana heshima na utajiri, anasema ya kwamba vyote viko kwake. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Lakini nataka nikwambie ya kwamba hata wakati ambapo unapoenda kupiganiwa na Mungu, unastahili kukuwa tayari for anything. Praise the name of the Lord. You remember when David was anointed. Hallelujah.
Amen.
Wakati Daudi alipotiwa mafuta, hapo ndipo alienda kupambana na dumbo. Hapo ndipo alienda kupambana na Goliathi. Hapo ndipo ambapo hata Wafilisti waliinuka kinyume chake. The name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo unastahili kuwa tayari. Praise the name of the Lord.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Why should I say this? Last week, is it last week or this week? Wiki hii tumekuwa na maombi, si last week. Si leo ndio siku ya mwisho ya juma, ama ni siku ya kwanza ya juma? Tuko hapo katikati. Unajua wanasema this is the first day. Hii ndio siku Yesu alifufuka, the first day. Kwa hivyo tuko wiki nyingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. On Thursday vile tulimaliza mfungo wa siku 3. Wangapi ambao ulifunga hata kama ni siku moja? Wangapi ulifunga hata kama ni siku moja? Haujui kama ulifunga ama hukufunga? Yaani kuna watu hajui kama alifunga ama hakufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wacheni niwaambie. Ukitaka kutoka katika ukawaida, ni lazima utoke kwa kufanya vitu vya kawaida. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. So tuache hiyo. Hiyo Thursday vile tulimaliza mfungo wa siku 3 hapa, mambo yakalipuka. Hallelujah. Tumemaliza the fasting, tumeomba, ikabaki mimi, mama na Mama Viki. Kulikuwa na mtu mwingine kweli? Na alikuwa kuna mgeni nilikuwa naye hapa kwa ofisi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie kwamba the anointing huwa ina attract vita. Kuna mambo ambao the moment ambapo you pray, kuna vitu unaenda kuguza na ni lazima kutakuwa na hiyo. Kuna ule minister mmoja alisema kwamba when you wrestle a snake, be ready to be bitten. You remember that minister? Hamkumbukangi? Unajua nyinyi ni wa kiroho sana, hamkumbukangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna minister ambaye ni marehemu. Ni marehemu ama ni hayati? Eh?
Aliyekufa. Hiyo ni rahisi. Aliyekufa.
Haya, sawa sawa. Kuna a certain minister alikuwa anaitwa Bwana Michuki. Alisema when you wrestle a snake, be ready to be bitten. Praise the name of the Lord. Na kweli ilimuuma sababu aliguza baadhi ya paguzangwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye alikuwa anataka kuwekea kanisa nini? Kufunga kanisa mdomo. Limitation ya kwamba ya sauti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Injili, my friend, you cannot stop this. Let me tell you for clear. Wacha nikuambie hata pale nyumbani. Hii haiwezi kasimamishwa na yoyote. Hakuna yule ambaye anaweza akasimamisha kazi ambaye Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi. Praise the name of the Lord. Na ni mpaka wakati ambapo utakapojua hii, na ninakuombea siku ya leo tunapoenda kuula mwili wa Kristo na kunywa damu yake, maana damu yake iko na uhai wake. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba msile damu, msile nyama na damu, maana kwenye damu ndio kuna uhai. Uhai wa mtu ama uhai wa mnyama, uhai yoyote huko kwenye damu. Ndio maana wakati wote unapoota unatokwa na damu, ujue ya kwamba ni uhai wako unatolewa. Praise the name of the Lord. So ninakuombea tunapoenda kuula mwili wa Kristo na kunywa damu yake, hiyo uhai wake je kwake, vile alivyoshinda hata na wewe ukapate kushinda. Yeye alishinda mauti, hata na wewe nimekuja kukupea roho ya kushinda, hautashindwa. Na sikuambii ya kwamba kina Goliathi hawatainuka kwa maisha yako. Goliathi watainuka, lakini maandiko inasema when the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will take you higher.
Yes. Amen.
Si kwamba utoroke, lakini Roho wa Mungu atakuinua kiwango.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Utakuwa above all.
Amen.
You are not hearing me. Haujanielewa, hujanisikia. Utakuwa yote. Kama inasumbua. Utakuwa juu ya yote. Utakuwa juu ya majini. Utakuwa juu ya waganga na wachawi. Utakuwa juu ya laana za kwenu. Praise the name of the Lord. Utarogwa lakini haurogeki. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Turudi kwa last Sunday. Last week, sio Sunday, last week on Thursday. On Thursday vile tumemaliza kuomba, nikawaombea wale intercessors tulikuwa na wao hapa. Wakaenda. Mama akawa amebaki hapa na Mama Viki. Mimi nikawa kwa ofisi na kuna mgeni nilikuwa na yeye tukiongea. Kidogo nikasikia mabati imepigwa pa! Vita vimeshuka huko nje. Mumenifunga hapa. Nyinyi ndio mmenifunga, mnataka kuniua. Nikasema kai, hawa si watabomoa gari yangu, wamekuja kupigania hapa. Bwana asifiwe. Nikaambia yule mgeni, we, wacha nitoke, gari yangu itavunjwa vunjwa nikiwa hapa. Kutoka hapa nikakuta Mama Viki na mama wanajificha. Wasema we, karibu mawe tupige hapa itumalize. Nikasema ni nini? Kutoka ni mama mwingine alikuwa anaishi hapa jirani. Sasa mimi natoka nauliza ni nini? Naambiwa vitu gani? Unaongea vitu gani? Umeishi kunifunga hapa. Wewe ndio ulichukua spirit ama alisema soul. Wewe ndio ulichukua soul yangu. Soul nafsi. Alikuwa anaongea Kizungu.
Nafsi, soul ndio nafsi. Wewe ndio ulichukua nafsi yangu. Umenifunga ukasema mpaka nikufe. Nikasema vitu gani? Nauliza vitu gani? Mwambie unaongea nini unajifanya hujui? Na wewe ndio umenifunga hapa. Mawe ikachukuliwa nikasema hebu jaribu. Hebu jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kukatokea kuna mzee mmoja hapa ndio landlord wetu akasema, wewe unaongelea vitu gani? Unaongea kuhusu bishop? Akasema bishop gani huyu? Ndio amekuwa akinifunga hapa na mkubwa wake. Sijui kutoka wapi huko. Wao ndio wamekuwa akinifunga hapa. Msichana wake anajaribu kushika mtu. Nashindwa hivi vitu gani? Anasema, wewe si unakumbuka tulikuwa na yeye tukifanya kesi mimi na Gideon Moi. Nikasema, mimi nilifanya umama kitu, tulifanya kesi kwani na Gideon Moi. Hata mimi sijui ikaa na Gideon Moi, hata sijui anakaa aje. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka kuambia nini? Wakati ambapo utaingia katika maombi, ujue ya kwamba utaingia katika ulimwengu wa rohoni. Maana maandiko nasema vita vyetu si vya damu na nyama, bali tunapigana mapepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Lakini ukiwa mtu wa kawaida hakuna mtu atakaye kuuliza. Bwana asifiwe. Watu wakakuja kuona mtu ambaye anafungaga watu. Yeye ndiye amenishi kunifunga hapa. Ananitupianga vitu, sio sinaingiaga, sio sinafanya sio vitu gani. Sasa kidogo little did I know. Kumbe alikuwa ameenda mpaka kwa media. Mpaka kwa one of the stations za media. Na akaweka clip ya kwamba vile bishop amekuwa akifunga yeye, vile amemtumia vitu, kwa sababu ati anasema aliomba vitu zangu zikakupa, si zake, vitu zangu zikakufa. Unaona vile inapindua vitu zake, yani vitu zangu zikakufa, kumaanisha kuna vitu ambavyo huwa niko navyo, lakini badala aseme vitu zake zilikufa, kuna vitu vitakufa kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo, na maisha yako lazima yatafunguliwa.
Amen.
Touch not the anointed.
Amen.
Sasa mwingine ananifuata, ananiandikia nini message, kuna klipu yako tuko nayo hapa, tulikataa kukuona kwa sababu huyu mama sijui ako sijui nini. Nikasema shut up. Video gani simuweke? Bwana asifiwe. Akasema hapana, mimi sitaki hata nijulikane nimekuja kwako. Ukuje kwangu kufanya nini? Simuweke. Wewe na yeye mnakufa. Sababu hakuna vile ambavyo shetani, wewe na shetani mnaweza mkaungana. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa ile mawe walisema iliwamisi nchi hivi. Ndio sasa wangekuwa wanasema ona, hiyo kanisa tunasemaga ni ya devil. Ona sasa wame sacrifice. Haingekuwa ni wao wamefanya. Listen to me. Daudi anaitwa Daudi. Yusufu, si Yusufu, Daudi. Daudi hakuenda kutafuta kisu ya kuchinja Goliathi. Ile kisu ambacho Daudi Goliathi alikuwa nacho, hicho ndicho ambacho Daudi kalichomoa na kakakata kisu, kakakata shingo.
Aha.
Ninakuja niambie mtu leo, hii mashimo ambayo wanayekuchimbia hautakuwa na nguvu ya kwenda kuchimba ingine, hiyo ndio watashikwa ndani.
Amen. Amen.
Hiyo shimo ambao wanachimba watajishika wenyewe.
Kosarababa. Amen.
Hiyo kisu ambao wanakuinulia watajichinja wenyewe.
Amen.
Maana maandiko yanasema if God is on our side, who can be against us?
Amen.
Shida yako ni kwa sababu hujajielewa wewe ni nani. Ndio maana unalia, wananiinukia, wananifanya. Listen to somebody who knows himself. Maana Daudi anasema, not Daudi, Danieli. Danieli anasema wao wanaomjua Bwana Mungu wao. Ninakuombea leo unapoenda kula mwili wa Kristo na damu ya Yesu, leo ukajitambue na utalia tena kwa sababu ya tuvita tumeinuka. Maana hiyo vita ikuji kukumaliza my dear. Hiyo vita inakuja ni daraja ili ikapate kukupeleka katika level nyingine.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Vita havikuji kukumaliza as long as you know the God whom we serve. Praise the name of the Lord. Wafilipi anasema aje? Unajua kwamba maandiko yanasema Hosea 4:6 anasema my people perish because of lack of what? Knowledge. I pray for you this blood of Jesus and the blood of Christ to open you your eyes Ili upate kujua yule Mungu ambaye namtumikia, maana he is the author and the finisher.
Amen.
Wafilisti. Kuna kitabu inaitwa Wafilisti. Wafilipi 1:6, tuanzie hapo. Ati Wafilisti.
Wafilipi 1.
Huyo ni Musa. Karibu sana. Pigieni huyu mzee makofi mazuri. God bless you so much. Naona kuna wageni. Naona hata mama aje kwa muda. Wapigie makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Praise the name of the Lord. Kuna kitu kinapigwa kwenye anga.
Amen. Amen.
Ukisikia wakiinuka mpaka kuja kurusha mawe. Ai, mwana, nimekuona kanyoni. Nimekuona. Wakiluya. Wakiluya. Nitakwambia soma hiyo maandiko kwanza. Nitakwambia Wakiluya. Kwanza soma kwanza Wafilipi 1:6.
Nami niliaminilo ndilo hili,
Nami niliaminilo ndilo hili,
ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema
ya kwamba yeye ambaye anaanza kazi njema leo ndani ya maisha yangu
ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
lazima ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Vile vile kama ilivyo wajibu wangu.
Praise the name of the Lord. Huyu ni mtumishi wa Mungu anasema niko na uhakika ya kwamba yeye ambaye alianzisha kazi njema, hata kama vita vitainuka, hiyo vita vitanimaliza. Yeye alianzisha kazi njema ndani yangu ni lazima ataimaliza mpaka siku ya Yesu Kristo, mpaka siku ya kiyama. Hakuna silaha yoyote itakainuliwa juu ya maisha yako itakayekuwa na uwezo juu yako, maana yeye ambaye akae ndani yako, yeye ambaye alianzisha kazi nzuri, maana hukujiokoa peke yako, yeye aliyekuokoa ni mwaminifu. Anasema sitakuacha wala sitakupungukia, bali nitakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari. Jina la Bwana litukuzwe. Haijalishi sitainuka aina gani. Haleluya. Haijalishi sitainuka kiwango gani, ya kusema wewe ndio unawafunga, ya kusema wewe ndio unawanyonya damu, ya kusema ya kwamba wewe ndio unawaibia nyota zao. Listen to me. Yeye Mungu alianzisha kazi nzuri katika maisha yako, anasema lazima ataikamilisha. Praise the name of the Lord. Na wajapo kuinukia, si wewe na kuinukia, wanamuinukia yeye ambaye alianzisha kazi nzuri ndani yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
As long as you are connected to him, wewe usiogope, usimame imara, ukapate kuona wokovu wa Bwana. Yeye alianzisha hiyo kazi nzuri lazima ataikamilisha.
Amen.
Lakini lazima ujijue. Daudi anasemaje? Daudi alijielewa. Akasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sijichungi, sijilindi, sijiongozi, yeye ndiye ananilinda. Psalms 120, Psalms 23, Psalms 23.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, hakuna kitu nitapungukiwa nacho.
sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi
Katika malisho ya majani mabichi yeye atanilaza,
hunilaza, kando ya maji ya utulivu
hata kando ya maji ya utulivu yeye uniongoza,
huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu
na pia nafsi yangu anaihuisha na ananiongoza
na kuniongoza katika njia za haki
na katika njia za haki kwa sababu ya jina lake.
kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde
Na hata kama nitapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hakuna kitu nitaogopa, kwa sababu wewe u pamoja nami.
la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
Si kwa sababu niko na silaha, si kwa sababu niko na panga, si kwa sababu ya mawe, si kwa sababu ya bunduki, si kwa sababu ya cheo changu, lakini kwa sababu wewe Bwana uko pamoja na mimi. Hata kama nitapitia kwenye uvuli wa mauti, mimi hakuna kitu kinatitisha.
Si ajali zitanitisha. Oh my Father, ninaombea mtu mchana wa leo, as we are going to take this Holy Communion, ukapate kujielewa, macho yako yakapate kufunguliwa. Hautaenda ukiogopa waganga na wachawi, hautaenda ukiogopa majini, hautaenda ukiogopa maajali. Hata ukifika mahali gari lianguka, unaanza kusema Jesus, Jesus. Kama Jesus haunaye, si hapo utapatia, si hapo atakujibu. Kwa sababu umefika hapo Chachangwani, ndio unaanza kusema hapa ndio watu waliungulia hapa. In the mighty name of Baba, Baba nikumbuke. Hakuna. Praise the name of the Lord. Lakini ukiwa na Yesu, hata ukipita hapo Chachangwani, oh, ni kumwabudu Bwana na kusema ya kwamba wewe uko pamoja nami mpaka mwisho wa dahari. Hata nijapopita kwenye uvuli wa mauti, wewe uko pamoja na mimi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna silaha yoyote itakayeinulika juu ya maisha yako itakayofanikiwa. Wala hakuna ulimi ambao utakayeinuka kukuhukumu, utakaye kuhukumu kuwa makosa. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hakuna silaha yoyote itakayeinuliwa kwako itakayofaulu. Wajapoinuka, Mungu atakuwa na wewe. Haleluya.
Amen.
Ili akapate kukupigania, ili akapate kukushindania. Haleluya. Hata kama gari itapata ajali. Haleluya. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Yeye atakulinda. Hakuna jambo mbaya Mungu ataruhusu litendeke. Haleluya. Maana si wewe unajilinda, si wewe unajikinga. Hauna ujuzi wowote wa kujikinga. Hauna. Akikuondokea hata nukta moja tu hivi, utasahaulika. Praise the name of the Lord. Ndio Daudi anasema, si kwa sababu niko na ujuzi sana, lakini anasema hata kama nitapita kwenye uvuli wa mauti, hiyo mauti haitakuwa na uwezo juu yangu, maana wewe uko pamoja na mimi. Leo ninakuombea, wherever you go, whatever you do, may that grace cover you. Hiyo neema yake ikawe juu ya maisha yako, hata kama utapita kwenye uvuli wa mauti, Mungu akakulinde na akakuondolee.
Amen.
Maana in this world we are living, hizi ndio zile nyakati za mwisho ambao zilitabiriwa. Lord, jina la Bwana litukuzwe. And let me tell you for the truth, hakuna kitu huwa kinafanyikanga bila kusababishwa kufanyika. Jina la Bwana litukuzwe. Ni roho. Saa hii we are mourning. Kuna watoto 16 of them waliperish kwa moto kwa shule hapa Gilgil, inaitwa Junior Secondary, Utumishi Junior Secondary. Watoto walikufa 16 na mzazi mmoja pia. Hata hatujapata wale ambao, kwa sababu kuna wengine sasa wako na koma, sababu it is painful ya kwamba umelea mtoto mpaka akafikia hapo, na mahali ambao ulimpeleka ya kwamba ukajua ya kwamba ako salama hapo shuleni, hapo ndiye anaenda kufia. It is painful. Mzazi kwa alipanic kiwango ya kwamba hata ajui alitokaje kwa shule, gari lilipita juu yake. So yeye na mtoto yake wote ni marehemu. It is so painful. It is so painful ya kwamba kuzimu kumepanua mdomo kumeza. Ndiposa kila wakati ambao nawaambia kwamba there is nothing important kama kujua ya kwamba you are connected with your God, you are protected. Praise the name of the Lord. Na ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, no matter how watakuwinda roho yako, hautapatikana Katika jina la Yesu Kristo, si kwa ajali, si kwa moto, hakuna silaha yoyote. According to Isaiah 54 verse 17, anasema no weapon shall be fashioned against you shall ever prosper.
Amen.
Maana the blood of Jesus will cover you.
Amen.
Watarusha hata hizo mawe, lakini Mungu atakufunika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo mawe wanaokurushia iwarudie wenyewe.
Amen.
Hiyo mashimo ambao wanaokuchimbia waingie wenyewe.
Amen.
Hiyo visu ambao wamekunolea ili wakuangamize navyo wajidunge wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana yeye ambaye alianzisha kazi nzuri katika maisha yetu, hakika ni lazima ataikamilisha, hataruhusu hata moja ifaulu kwa maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Anasema nitakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari. Mungu hatakuachilia, hatakupungukia. Hata wakati ambapo umelala, yeye asiyelala wala asiyesinzia, halali wala hasinzii.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wakati umelala yeye halali. He is watching over you. He is watching over you. Praise the name of the Lord. Wakati wako kwenye hiyo vikao vyao wakipanga yale ambayo wanaenda kuyafanya kinyume na maisha yako, He is watching. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe unangorota, lakini ya kwamba anaona kile ambacho kimepangwa dhidi yako. Praise the name of the Lord. Na ndiposa saa zingine maandiko yanasema kwamba kupitia kwa ndoto Mungu yafunua masikio na anaanza kuweka maagizo, kwa sababu anajua kile kimepangwa. Akakufichulie kila mbinu na ujanja wote wa ibilisi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Even after this service, baada ya ibada hii ya meza ya Bwana, kuna watu wengine Mungu atakutenganisha na wao. Ni kwa sababu kwako, kwa akili zako na kwa macho yako na mawazo yako, wewe unaona ni mtu ambaye anakusaidia, lakini Mungu anaona mtu ambao yeye ndiye ambao your obstacle in your life. Yeye ndio kizuizi katika maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Kuna msichana ambaye Sauli alikuwa anataka kupea Daudi, lakini hakuwa anampea ili awe msaidizi wake. Maandiko yanasema nitampea huyu binti wangu ili awe mtego. Praise the name of the Lord. Kuna wengine ambao mko na wao lakini ni mtego umewekewa ya kukunasa. Kuanzia leo Mungu anaenda kuondolea hiyo mitego.
Amen.
Itajinasa yenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hiyo mitego ambao wamekuwekea, badala uingize mguu wako, wataingiza miguu yao na watanaswa wenyewe. Ni kwa sababu wewe hauko peke yako. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote, maana yeye huwa ananiongoza, yeye ananilinda, yeye ananilaza hata kwenye kando ya majani mabichi, yeye unilaza.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Endelea kidogo.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Daudi anasema gongo lako na fimbo yako, anasema ya kwamba vinanifariji. Gongo ni ile fimbo, oh my Father, ya kutembea nayo, iko na pande ambao ni ya kuvuta na iko na pande ingine ni hapa. Lakini Daudi hasemi ya kwamba hii gogo na fimbo, hasemi vinaniumiza, lakini anasema gogo na fimbo lako, anasema vinanifariji. Listen to me, neno la Mungu ndio fimbo na ndio gogo ambalo la kukuweka katika laini ili ukapate kukaa katika njia za haki. Mungu Ili ukapate. Ndio maana nimesema hii gogo saa zingine kuna watu unataka kuungana na wao na inakuseparate, nasema no, lakini nasema ya kwamba huyu ndiye ananisaidianga, huyu ndiye analipia nyumba, huyu ndiye ananifanyia hiki na kile, lakini Mungu anakutenganisha. Daudi anasema fimbo na gogo, hasemi vinamuumiza, lakini anasema gogo lako na fimbo lako vinanifariji.
Amen.
Kwa maneno mengine anasema ya kwamba vinanirekebisha. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wengine neno la Mungu likihubiriwa unaanza kusema hiyo bishop ananihubiri, hiyo bishop ni mimi anaongelelea, lakini hauoni kwa macho ya kiroho ujue ya kwamba ni Mungu anakurekebisha, anakuleta katika laini, anataka ukae kwenye uvuli wake. Praise the name of the Lord.
Glory.
Daudi anasema fimbo lako na gogo lako, hasemi vinaniumiza, maana Mungu apigi akiumiza. Praise the name of the Lord. Hakuna mtoto anapigaga mtoto yake ndiye aumize, lakini anarekebisha mtoto ndio mtoto akae vizuri. Lord. Maana unamtakia maisha mazuri, unatakia mtoto wako mambo mazuri. Hata kuna watu wengine, kuna watoto wengine utaanza kumkanya, umwambie wewe kina ile grupu ya kina fulani, mimi sitaki kukuona nayo, kwa sababu hawana tabia nzuri. Praise the name of the Lord. Nalo neno la Mungu linakuja kutuweka laini, linatutoa tusiende katika njia ambazo hasimpendezi Mungu. Ndio maana linakuzuia usiende kwa usherati, linakuzuia usiende kukaa kwenye vikao vya wasengenyaji. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Daudi anasema fimbo lako, gogo lako, anasema vinanifariji, vinanifariji, vinaniweka laini. Ninakuombea neno la Mungu usione ya kwamba linakuaibisha. Hakuna wakati mzazi atataka kuaibisha mtoto wake, lakini kila mzazi anatakia mtoto wake mazuri. Kwa hivyo anakutakia mema, hataki uende with the bad companies. Anataka ukae na company nzuri. Hallelujah. Wale ambao watakaye kusaidia kwa maisha yako ya baadaye. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kidogo endelea.
Biblia inasema waandaa meza mbele yangu,
unaandaa meza mbele yangu
machoni pa watesi wangu,
machoni ama mbele ya watesi wangu.
Umenipaka mafuta kichwani
na ukanipaka mafuta kichwani mwangu. Tuanze angalia, Daudi anasema wewe Mungu, baada ya gongo lako na fimbo lako kunifariji, kunirudisha katika njia, kunielekeza vizuri ile njia nastahili kwenda nayo. Kumbe ulikuwa na mipango. Kuna watu walikuwa wanasema hebu muone huyu, anasemanga ameokoka, anasemanga ako na Mungu, lakini angalia vile anavyoendelea. Kumbe ni maadui ndiye ambao unataka wakusanyike ili wakapate kuja kuona. Wakati Mungu anaandaa meza, wakati Mungu anakuinua katika viwango vingine, ninakuombea leo, fimbo lake na gogo lake ukikubali iweze kukuweka laini, Mungu anatengeneza jambo. Kuna neno Mungu anafanya, anasema ya kwamba analeta maadui waliokuwa na kusema, waliokuwa na kuendea kwa waganga, waliokuwa nasema kula mali unaenda, wanakuja kuona yale mambo Mungu ametenda. Hawa ndio ambao wanakuja kukutangaza bila hata kulipia. Praise the name of the Lord.
Amen.
They will advertise you without anything. Praise the name of Jina la Bwana litukuzwe. Wanakuja kukuadvertise. Nasema wanakuja kukuadvertise.
Amen.
Without you paying even a single coin.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yale matangazo ambao watu wanalipia wakienda kwa station, wewe utatangazwa bure.
Amen.
Hata wasijui kwa nini hawakutangaza hiyo wakipeleka. Hallelujah. Wakiaibika.
Wenyewe wanaenda kutangaza vitu vya mwenda wazimu na pia wao wakuwe wazimu kama yeye. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Usitishwe tisho na vitu hovyo hovyo. As long as you know you are in the right track with God. Usitishwe na mtu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Maana nilikuambia kwamba Mungu hahitaji msaada ya mwanadamu. Ni sisi wanadamu tunataka msaada wake. Sisi ndio tunambembeleza, tunamwambia Mungu tunahitaji Mungu tusaidie. Praise the name of the Lord. We don't boast before God. Na ndio maana Daudi alicheza si kama mfalme, alicheza kama mtoto katika ufalme mpaka mavazi kaanguka. Kiwango ya kwamba mke wake anauliza ya kwamba huyu ni mfalme gani ambaye anacheza mbele za watu mpaka mavazi inaanguka. Na mke wake akapigwa na utasa. Sababu alisema mimi si nikiwa mbele za Mungu nauweka ufalme wangu nauweka kando. Ninacheza mbele ya mfalme maana yeye ndiyo mfalme wa falme.
Amen.
Praise the name of the Lord. The moment utakapoelewa ya kwamba whatever you have, it is him.
Amen.
Whatever you do, it is him. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini wakati utakapokuwa na kiburi, my friend, utajikuta mahali pabaya kama Uza. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Wakati utakapojua whatever Lord I have, it is yours, na ni wewe ambao. Kuna wakati ambao niliwaambia kwamba nilisoma kitabu ya jamaa anaitwa Yonggi Cho. Hakuwa alienda. Alikufa. Nilisoma miaka mingi na sijui kitabu yangu ilienda wapi. Hujaona?
Sijaisoma yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisoma kitabu ya huyo mtu wa Mungu. Anasema vile alienda kuanzisha kanisa in a very remote area. Anasema sadaka ambayo ilikuwa inatolewa ni chakula cha msaada, maana wale watu walikuwa wanategemea chakula ya msaada. So ile chakula ya msaada ambao wanapewa, hiyo ndio wanatoa 10% of it, ndio wanatoa sadaka hiyo chakula ya msaada, maana they had nothing. So yeye anachukua ile chakula ya msaada ambayo imetolewa chakula na hawa ni kama marefugee, hiyo anawapikia tena wanakula wote. Praise the name of the Lord. And he prayed. Aliomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliomba. Na ombi ambao alikuwa anaomba, alikuwa anaombea mambo ngapi? Mambo tatu. Alikuwa anaomba Mungu ampe baiskeli, alikuwa anaomba Mungu ampe kiti. Ilikuwa vitu tatu. Ilikuwa ni baiskeli na kiti na meza.
Kitu.
Alikuwa anaombea vitu vitatu. Alikuwa anaombea meza ya ofisi na kiti ya ofisi ile ambao ina miguu inaweza ika move.
Okay.
So he prayed zaidi ya miezi mitatu. Na ndiposa Mungu akaja akamwambia, be specific of what you are praying. Praise the name of the Lord. Sometimes we pray miss prayer.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata leo naombea Mungu nibariki na baiskeli. Kidogo unasema hapa Mungu nibariki na pikipiki, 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 pikipiki. Pikipiki unaona imekaa sana, unasema Mungu si ungenibariki hata na kagari, hata kama ni kidogo. Kagari Mungu, kagari Mungu. Sasa wewe unakuwa confused somehow. Bwana asifiwe. Malaika akatumwa na baiskeli, anakuta ule alikuwa anaomba baiskeli alitoka, alienda kwa watu wa magari.
Amen.
So inarudishwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati ambapo anashuka kubariki kwa gari, wewe ulishatoka kwa gari. Sasa unaomba Mungu, nimechoka Mungu kukaa kwa wenyewe. Baba bariki nipate nyumba, nyumba baba, baba nyumba, baba, baba nyumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unakuwa mtu wa kutangatanga, hauko specific ni nini ambacho unataka kwa Mungu. Praise the name of the Lord. You are not a persistent wa kupersist. Praise the name of the Lord.
Anasema Mungu alikuja akamwambia kuwa specific na kile ambacho unataka Mungu akutendee. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na anasema aliomba na akaomba siku moja baada ya siku kidogo, na Roho wa Mungu akamwambia nimekupatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na siku hiyo akahubiri kwa nguvu, akasema orakaba, ninashukuru Mungu maana ile kitu, zile vitu ambavyo nimekuwa nikiombea Mungu, Mungu amesha ni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na washirika wakawa very excited, sababu hawajawahi sikia mhubiri pastor yao akiwa na furaha na akishuhudia ile vitu ambavyo ameombea for all that long. Praise the name of the Lord. Na walipomaliza ibada, they were eager kwenda kwa pastor, kwenda kuona hizo vitu ambazo amekuwa akiombea. Praise the name of the Lord. Lakini kwenda kwa nyumba, nyumba iko empty, haina kitu. Sasa sema pastor, si umetuambia Mungu amekujibu, what is wrong? Akasema no, Mungu amejijibu. Akawauliza, wakati mama anapokuwa mjamzito, mnaonanga mtoto? Si ujibu pastor, sasa unanyamaza.
Hapana, tunawe tuoni kabisa.
mtoto haonekani Lakini si ako na mtoto? Si anakuanga na mtoto Akamwambia kama mama vile anakuwa mjamzito hawezi kukuonyesha mtoto ndio huyu, lakini ako na nini?
kabisa. Mjamzito.
Ako na ujauzito wa mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya siku tatu mtu alileta exactly baiskeli ile American make ndio ambao make ambao alikuwa anaombea. Baada ya siku kadhaa tena mtu akaleta kiti ile ambayo iko na miguu ambayo inatembea. Baada ya siku kidogo meza ya mahogany, the expensive one, ikaletwa. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa kuinuka kwa nani?
Yonggi Cho.
Yonggi Cho. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiye alikuwa the biggest church in the world. Praise the name of the Lord.
Amen.
So wakati huo nikisoma hiyo nikafika mahali ambapo alikuwa anasema ya kwamba kwa nyumba yake alikuwa na power room, mahali ambapo every day alikuwa anaomba over 2 hours every day. Anasema hata rais akikuja kabla hajamaliza huko hawezi akatoka mpaka amngojee. Kama ako na haraka yeye aende, atakuja, lakini mpaka amalizane na Mungu wake. So siku moja Yonggi Cho alipomaliza kuomba hiyo masaa yake mawili, akawa amekaa akitafakari na discussion between watoto wake na mama yao, na watoto wakawa wanaambia baba mama yao, kwa nini baba yetu anachukua all that long kuelezea Mungu mambo yake, na baba yetu ni tajiri, hata akisema kununua ndege ni kama vile mtu anaenda dukani kununua mkate, ananunua na anarudi. Sasa kwa nini anachukua muda mwingi kuelezea Mungu mambo yake? Praise the name of the Lord. Na ako na uwezo wa kuyafanya. Ndipo baba yao alikuja akatoka akawakuta akawaambia, sikizeni wanangu, mimi vitu yote ambao mnaona niko navyo si vyangu, ni vyake. I am just a manager. Bwana asifiwe. Anasema I am just a manager. Kwa hivyo manager hana uhuru wowote, hata kama kuna pesa kwa banki ya kwenda kununua gari ama kwenda kupasisa land ya kuweza kupanua kampuni. Ile kitu anaweza akafanya ni kuandika proposal. Anasema ya kwamba hii kampuni yetu ili tuweze kufanya kazi vizuri tunahitaji kuongeza gari moja, tunahitaji tuongeze another office. He can give a proposal to the CEO of the company. Kwa hivyo it is the CEO kuona ni gani ambayo inahitajika haraka ifanywe. Praise the name of the Lord. Si yale mambo yote ambao huyu manager anapeleka yote anawekwa tick, ingine inawekwa kwanza, Wanachukua moja baada ya nyingine. So akawaambia hivyo ndivyo na mimi, kwa maana Mungu ameniweka hapa kuwa manager wa hivi vitu vyote, ndiposa hakuna kitu ambacho ninahitaji kufanya kabla sijamjulisha yeye. Ile shida ambao tuko naye ni kwa sababu tumewekwa kusimamia ile vitu vya Mungu, lakini tunafanya kuwa ni yetu na tunaanza kuchezea. Tunasahau iko wakati ambapo we are nothing, tulikuwa hatuna chochote, hata kukula ilikuwa ni shida, lakini leo hii Mungu ametubariki. Kile tunasikia kufanya bila kuambia Mungu, niongoze Bwana, niko na hitaji hili, nisaidie, nifanye gani, nifanye nini? Tunaamuka tunafanya, na ndipo nakuta most of the time vitu vingine tunafanya tunaenda hasara, maana hatukuhusisha mwenyewe. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Ndipo anawaambia kwamba ni lazima, ndio pesa iko benki, lakini hiyo pesa si yangu. Lazima niambie mwenyewe ya kwamba Baba, ninahitaji kuongeza hii nyumba, ninahitaji kupanua huduma, ninahitaji kwenda crusade, ili mwenyewe anitakie na niambie, mwanangu, enda, niko na wewe. Praise the name of the Lord. Ndio maana Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, yeye ndiye uniongoza. Wacha kuanzia leo tunapoenda kula mwili wa Kristo na kunywa damu yake, ni uhai wake ambao tuna. Kwa hivyo yeye anakaa ndani yetu, taanza kutuongoza na kutupeleka mahali ambapo anataka tufike.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Wacha akafanyike kuwa ni kiongozi, akawe ndio director wa kukudirect, akawe mshauri wako wa kukushauri. Si kwa sababu pesa iko, wewe unaamuka tu unaenda mtu anakuja tu anakuambia kwamba nataka tufanye hivi, unaenda kwa sababu pesa iko, unaenda unafanya. Consult the owner. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Unataka kununua shamba, sikatai pesa ziko, lakini iko wakati ambapo hiyo pesa ikukua. Ulikuwa unahitajika kwenda mpaka kwa bank uapply loan, na hiyo loan hata usipewe. Unaambiwa tena tunataka kwa access hii account yako for another 3 months or 6 months. Wakati ulikuwa unavumilia. Leo hii Mungu amekubariki uendi kukopa. Haleluya. Kwa nini usimuhusishe huyo? Uende kwake umwambie, Bwana, ninaomba Mungu ya kwamba hii shamba yangu ninataka kuongeza hii shamba. Enda kwa madhabahu, tafuta dhabihu, enda utoe dhabihu. Hii unajua ni kwa nini hata mashamba mingi yako na makesi? Sababu mwenyewe hakuhusishwa. Hakuhusishwa. Sisi tunaambiaga Mungu, Mungu kuja tuko pande hii. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Hatumuhusishe Mungu from the word go. Mungu, sisi tunamwambia Mungu, kwani ulichelewa wapi? Kuja tuko pande hii, ni huku tuko. Praise the name of the Lord. Ndio tunaishi katika maisha ya kung'ang'ana. Ninawaombea kutoka leo, wacha akawe ni kiongozi, wacha akakue yeye ndio director wa kudirect mambo yako. Utaenda kuona ushindi wa Mungu. Iwa hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya pasipo kumuhusisha yeye. Haleluya. Hata kama ni safari yako, wengine wewe, ndio maana mimi niliacha hata kuwapigia simu. Sipigiange mtu simu. Sababu wengine wanasema, basi naye anafuata fuata watu. Sifuati. Wewe ni shauri yako. Jibebe mambo yako. Jina la Bwana litukuzwe. Nao wametukana wameacha baba. Praise the name of the Lord. Siku ingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uko hapa ama umehamisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na mipango mizuri na ako na mawazo mema.
Aha.
Kwa Mwami afume.
Kabisa.
Muli baramu. Mulio.
Khulio. Khubeleo. Hiyo ndio mupya sasa, khubeleo.
Beleo.
Walio wanasema khulio, lakini hao sasa wanasema khubeleo.
Kubeleo.
Khubeleo.
Oh, beleo.
Ve.
Beleo.
Khubeleo.
Kubeleo. Kubeleo. Hey. Wapendwa, tutawafanya kuwa Waluhya.
Amen.
Hii Kenya lazima mtakuwa Waluhya kwa sababu sisi ndio Sifuna na Sifuna ndio nyinyi. Lazima mtakubali, lazima muinamishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ako na mipango mizuri na maisha yako, lakini ni lazima upate kuelewa he is the author and the finisher. Na ndio maana tumesoma kwenye kile kitabu cha Wafilipi ya kwamba anasema niko na uhakika 100 and 100 and 100%. Sina shaka hata kama mawimbi yatainuka, hata kama dharuba zitainuka, lakini kuna silaha yoyote ambayo itakainuka kinyume changu itakayofanikiwa, maana wewe u pamoja nami, unaenda kuniokoa na hiyo dharuba zao. Hiyo waganga wakijaribu kuniroga wanajiroga wenyewe, wakijaribu kunichimbia mashimo wanajikuta wenyewe wako ndani, wanakutupia magonjwa, badala magonjwa ikupate wanajikuta ndio wenyewe wako na hiyo magonjwa, iwe ni ya sukari, iwe ni ya pressure, iwe ni ya arthritis. Oh, arthritis ndio sukari.
Diabetes.
Oh, diabetes.
Ama
Eh? Diabetes ndio sukari. Na sasa mbona mnasema?
Wamesema arthritis.
Oh, arthritis. Arthritis ni ya mifupa. Oh.
Kuna madaktari hapa lakini wakora.
Madaktari wako hawakosi hapa. Bwana asifiwe sana. Sio kina Joyce huko anajua vitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hiyo arthritis hiyo ya miguu wanakutupia badala wewe waone miguu. Iko siku tulikuwa kule Tiriki. Tukafanya mkutano ya 21 days. Na wakasema wazee wa Kitiriki wakasema ya kwamba huyo finance huyo miguu inaenda kufimba, kufura. Yani which is which? Kufura, kufimba.
Kuvimba basi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakasema huyo finance pamoja na huyo askofu wake miguu yao inaenda kuvimba. Nikasimama kwa madhabahu nikasema, naye kama tunatumikia Mungu wa kweli, hiyo maneno wametamka ya kuwe juu yao. Na mimi nikasema ninawatangazia ya kwamba huyo mganga yao akufe ama akuje aokoke. Baada ya mwezi mbili, hata miezi mbili kuisha, napigiwa simu, ninaambiwa unajua nini Bishop, yule mganga ambao ndiye anaenda kufanya initiation kwa hizo hiyo misitu ambao tulienda, maana tulisungukia kila kasenta ambao wanafanya hizo miti wamepanda kamsitu. Tulienda kufanya ibada hapo, tunamwaga mafuta. Praise the name of the Lord. Wakasema lazima wafure miguu. Walingoja tufure miguu, badala ya kufura miguu tukaambiwa huyo mganga amekufa. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila mganga anayekuroga na akufe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Aliyechukua pesa yako akapeleka kwa mganga na akufe kwa jina la Yesu. Aliyechukua nguo yako ili asambaratishe biashara yako na wasambaratike. Waliotaka ufilisike na wafilisike kwa jina la Yesu Kristo. Maana yeye ambaye alianzisha kazi nzuri katika maisha yetu, yeye ni mwaminifu hata siku ya mwisho. Hata tuacha wala hata tupungukia. Kama kuna chochote waliochukua ama waliokupea, maana nikwambia kwamba not every gift is a gift.
Kila chochote walichochukua ama wakakupelekea ili iwe point of contact, hiyo ikaanza kuwachoma kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Kama walichukua sanduku la Bwana wakalipeleka kwenye nyumba ya Dagoni na Dagoni ikapigwa, leo ninatangaza tunapoenda kula mwili wa Kristo na kunywa damu yake, leo kila laana yoyote ambaye waliokuwa na kusukumia iwapate mara saba, na wewe ukapate kupumzika.
Amen.
Upumzike kwa madeni, upumzike kwa laana, upumzike kwa utasa, upumzike kwa vita. Kila vita ambavyo wamekuwa wakikuinukia, wakikusukumia, leo iwarudie 7 times.
Amen.
7 times.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sijui ni vitisho gani. Hallelujah. God is making a new thing. A new. Vile tunabadilisha kalenda leo, kuna kalenda yako inabadilishwa leo.
Amen.
Vile leo tunabadilisha kalenda, leo tunabadilisha kalenda.
Amen.
Isaiah 43 as I conclude. Sijui kama mmeandaa hizo vitu. Isaiah 43 verse 18 and 19.
43 and 19. Biblia inasema, yes, 43:18.
18. 18 and 19. Okay.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala msiyatafakari yale mambo ya zamani ama ya kale.
Tazama, nitatenda neno jipya,
Tazama, ninatenda jambo jipya, na sasa litachipuka.
sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Je, sasa hamtalijua?
Nitafanya njia hata jangwani,
Ninaenda kufanya njia hata jangwani
na mito ya maji nyikani.
na hata mito ya maji nyikani.
Amen.
Praise the name of the Lord. Mungu anatuambia usiangalie yale mambo umeacha huko nyuma, zile vita umepigana. Kuanzia leo ujue vita si vyako. Mungu anasema anafanya jambo jipya. Kuna kitu mpya kinafanyika kwa maisha yako. Kuna ukurasa mpya unafunguliwa. Vile leo tunapindua kalenda, tunatoka mwezi wa 5 tunaenda mwezi wa 6. We are crossing from grace to grace. Tunaingia katika utukufu mwingine. Vita hutapigana tena. Mungu ataanza kupigania vita vyako. Hiyo magonjwa, maandiko nasema kila pando ambalo Mungu hakulipanda lazima litang'olewa. Leo unaenda kukula mwili wa Kristo na ukunywe damu yake iliyo na uhai wake. Kila magonjwa, iwe ni ya pressure, iwe ni ya arthritis, iwe ni ya sukari, iwe ni ya magonjwa ya miguu, magonjwa ya kuumwa na shingo, magonjwa ya mapua, hiyo inaenda kupigwa kwa jina la Yesu Kristo. Unaenda kukombolewa, maana yeye ndiye amesema anaenda kutengeneza jambo jipya, anaenda kuchipua maji hata kule nyikani, kule jangwani, anaenda kuchipua mito. Leo kunaenda kuwa na mito ya baraka. Kunaenda kuwa na mito ya baraka. Kwa biashara Mungu anaenda kuachilia mito, mito inaenda kutiririka.
Amen.
Mungu anaenda kuleta wateja. Waachana na wale walikuacha. Mungu akaambia wana wa Israeli, waachaneni na hawa, hamutawaona tena. Ninafanya njia hapa. Kuna mahali Mungu anakufanyia njia. Hao wa Misri walikuwa wakifuatilia, anasema unaenda kuwasahau, anasema ninafanya jambo jipya. Kuna njia inatengenezwa hapo. Unasema ni mwisho, ndio inaenda kuwa mwanzo wa Mungu. Ndio mnaanza na yeye hapo. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Ni wewe ukubali. Ni wewe ukubali. Praise the name of the Lord. Nasema ni wewe ukubali. Praise the name of the Lord. Anasema ninafanya jambo jipya. Kuna kitu mpya Mungu anafanya kwa maisha yako.
Amen.
Kuna kitu mpya Mungu anafanya kwa ndoa yako.
Amen.
Kuna kitu mpya Mungu anafanya kwa biashara.
Amen.
Wale wafanye biashara, God is doing a new thing. Hallelujah.
Glory.
Hallelujah. God is doing a new thing. Kuna kitu kipya ambacho Mungu anafanya. Magonjwa yanaondoka. Hiyo magonjwa imekuwa kila pesa yako. Ya kwamba every month, every month, ingine hata si month, ni weekly. Kuanzia leo ikafike mwisho. Nasema kuanzia leo ikafike mwisho. Vile leo tumefika mwisho wa mwezi wa 5, leo hilo jambo lifike mwisho kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema lifike mwisho kwa maisha yako. Hiyo mateso umekuwa nayo yafike mwisho kwa maisha yako. Hiyo magonjwa ya kichwa kuma, hiyo magonjwa ya arthritis, hiyo magonjwa ya pressure, hiyo magonjwa ya kansa, hiyo magonjwa ya ukimwi ifike mwisho kwa maisha yako. Hiyo magonjwa ya akili kuharibika, ati kila ikifika ikikaribia mwezi wa 6 akili inaharibika. Kuanzia leo usahau aibu za ujana wako, yale mapito umepitia, ukasahau ujanani wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akafanye jambo jipya. Maana amesema tutasahau vile tulisahau matiti ya mama zetu. Hata sijui nilikuwa nanyonyanga aje. Sijui kama kuna mtu anakumbuka vile alikuwa anashikanga hilo titi la mama yake akinyonya. Ulisahau. Hivyo ndivyo naenda
Amen.
shida. Hizo shida na hiyo mateso unaenda kusisahau katika jina la Yesu Kristo. Nasema unaenda kusisahau hizo shida na hayo mateso, unaenda kusahau katika jina la Yesu Kristo. Nasema unaenda kusahau hizo shida na hayo mateso katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru ni kwa sababu unasema tutasahau aibu za ujana wetu. Hapa mbele yetu Baba kuna kikombe cha damu yako. Hii si juice wala divai, bali Baba yangu na Mungu wangu, hii ni damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Ninaomba Baba yangu na Mungu wangu ya kwamba mahala hapa kuna watu ambao walikuwa wamekata tamaa. Kuna watu mahala hapa maisha yao yalikuwa yameingia uchungu na uchungu ndani yao. Jehova, ninaomba ukapate kubadilisha. Hapa walikuwa wameweka huzuni na uchungu. Jehova, kama vile ambavyo Naomi alisema, sistahili kuitwa Naomi tena, niitwe Mara, kwa maana maisha yake yamekuwa uchungu. Lakini Baba, kupitia yeye ndio kulikuja kukasaliwa Mwokozi. Ninaomba Baba, hapa uchungu uondolewe kila mara, iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ninaweka uhai, ninaweka afya, ninaweka urejesho na katika jina la Yesu Kristo. Kila chochote ambacho, kila pando ambalo halijapandwa Baba ukupanda ikapate kung'olewa. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya arthritis, magonjwa ya pressure, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya uvimbe, kila roho yoyote Baba iliyojiinua, iliyoinuliwa kinyume na wanao, ninaachilia Baba hapa kwenye damu yako ndio kuna uhai wako. Uhai wako utakapoingia ndani yetu Baba, neno lako linasema kama vile wewe ulivyo ndivyo na sisi tulivyo. Ninaomba from today ya kwamba Baba, huzuni iondoke, laana siondoke, umasikini uondoke, magonjwa yaondoke, kuonewa, kukataliwa ipigwe na damu ya Yesu, ipigwe na damu ya Yesu. Ninabariki Baba hii mwili wako, ninaubariki Baba mwili usio wa kuharibika. Kila roho yoyote ya uharibifu ipigwe ndani yetu, roho yoyote ya uharibifu ipigwe ndani yetu, maana Baba tunakula mwili usio wa kuharibika.
Ulishinda mauti, hata kule kule kaburini ulienda ukamkuta shetani na ukampokonya funguo. Naomba Baba, leo wanangu warejeshewe funguo ya uzima, funguo ya mara ya baraka. Kila roho yoyote iliyokuwa inawapiga ipigwe. Wengine wanahangaikia huko. Baba, ninaomba urejesho, kukawe na new beginning, new beginning, new beginning in their marriages, new beginning in their business work, in their business places, new beginning in their working place. Ninaomba Baba, hapa kukawe na promotion, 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 promotion. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Naomba wagawanyishiwe. Ukipewa usikule. I think this one is enough. Yeah. Eh? Wakuja kuchukua. Ndio rahisi.
Jesus. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Mmoja akisimama hapo. Kuja uchukua, chukua kikombe na unachukua.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Chukua mwili wa Kristo na kikombe.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Mmoja anapita pale na kuchukua.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yafuta laana zote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Unachukua kikombe na unachukua.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
God bless you. God bless you. God bless you.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaondoa laana zote.
God bless you.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
God bless you.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Kuja, kuja kama unachukua.
Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu yafuta laana zote.
Damu ya Yesu
Oh, amemwaga, pole. Naamini haujakunywa, tukunywe wote pamoja.
Amen.
Matthew chapter 23 pale nyumbani. Naamini ya kwamba unaweza ukachukua chochote, uungana pamoja nasi. Unaweza ukachukua hata kama ni maji, kama ni kahawa, majani, unaitanga chai rangi, anything. Na uchukue tu chochote tubadilishe. Maana maandiko yanasema vitu vyote huwa vinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Amini Mungu, iwe ni magonjwa ni nini inaenda kupigwa kwa maisha yako, unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Sababu maandiko yanasema kwamba mtakuwa mkifanya hivi kwa sababu ya kunikumbuka. It is for remembrance. Kumbuka maandiko yanasema hakuna ushirika kati ya walio hai na waliokufa, but huwa tunajiunganisha na yeye, maana yeye alishinda mauti. Hivyo ni kumaanisha haijalishi ni nini ambao iko mbele yako, unaenda kushinda.
Amen.
Hata kama watu watakuinukia, unaenda kushinda, maana aliye upande wako ni mkuu. Yeye ambaye alianzisha kazi nzuri kwa maisha yako lazima ataikamilisha. Matthew chapter 26, 26.
Biblia inasema nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate,
Nao walipokuwa wakila, Yesu akauchukua ule mkate
akabariki, akaumega,
na akaubariki, na kisha akaumega,
akawapa wanafunzi wake akasema,
na akawagawia vile ambavyo nimewagawia, nikisema, chukueni mkapate kula,
twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
huu ndio mwili wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Baba, ni kwa sababu hii si mkate bali ni mwili wako uliotolewa Baba, ni kwa sababu ya ukumbusho. Ninaomba mfalme wa falme ifanyike uhai, ikalete mabadiliko katika mwili wetu, katika jina la Yesu. Huu mwili wako sio wa kuharibika ukaharibu chochote adui alikuwa amepanda katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Kula hiyo.
Biblia inasema akakitwaa kikombe,
Kisha akakitoa na kikombe,
akashukuru,
na kisha akashukuru, akawapa akisema,
akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki,
kunyweni wote kwenye hiki,
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
kwa maana hii ndio damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi
iliyomwagika ni kwa ajili ya wengi, kwa sababu ya ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumepokea kwa mioyo ya shukrani. Tunapoenda kunywa kikombe hiki, tunashiriki Baba kifo chako na kufufuka kwako. Tunaomba Baba ukatutakase, ukatuoshe Baba, na utufanye wanda katika ufalme wako. Tuondolee kila dhambi yoyote, roho yoyote ya mauti iondoke, roho yoyote isiyo ya kiungu iondoke kwa maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakipokea kikapate kutuosha na kutusafisha, kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba. Kunywa. Amen. Anza kushukuru Mungu wakati ambapo wanapochukua hizo vikombe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru ni kwa sababu ya kula na kunywa mwili wako Baba. Naomba Roho wako akatuondolee kila chochote ambacho Mungu, kila roho yoyote ambao shetani alikuwa ameweka maisha yetu na ikapate kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yapigwe, laana zipigwe, utasa upigwe, maonevu yapigwe, kila chochote ambacho kilikuwa kinatutoa kando na wewe kiondolewe kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Roho yoyote ya uzinzi, ya usherati, roho yoyote ya miungu ingine, ya kuabudu miungu mingine, maroho za manyoka, ndoto mbaya iondoke kwa maisha ya katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea Baba hata na watoto wetu katika jina la Yesu Kristo, hata kule mashuleni, kila roho yoyote ambayo ibilisi amepanda ya kutoa sacrifice kwa maisha ya watoto wetu haina uwezo, haina mamlaka. Ninaachilia damu yako, ninaachilia damu yako inenaye mema kwa jina la Yesu. Ipigwe kila laana, ipigwe kila madhabahu yasiyo ya kiungu, yapigwe kila sacrifice zote ambao wanazozitoa hazina uwezo, hazina mamlaka. Ibada yoyote ambao Baba yangu na Mungu wangu ni ya masanamu ipigwe, ipigwe, ipigwe katika jina la Yesu Kristo. Natangaza baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka, baraka za Yakobo kwa maisha yao kwa jina la Yesu. Wanangu wabarikiwe. Simama na miguu yako, simama na miguu yako. I believe ya kwamba kila moja umerudisha zile vikombe. Simama na miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Anza kushukuru Bwana, anza kushukuru Bwana. Maana kila laana inapigwa, utasa unapigwa, magonjwa yanapigwa, umasikini unapigwa katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, ninaachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia neema. Vipawa, vipawa vya uimbaji vikaachiliwe, vipawa vya kinabii, vipawa vya uinjilisti, vipawa vya ukombozi vikaachiliwe. Kila chochote ambacho kilikuwa kimefungwa, ninatangaza damu ya Yesu ianze kuact. Baba, umesema unafanya jambo jipya, unafanya jambo jipya, unafanya jambo jipya, unafungua maisha yetu, yanafunguliwa, afya zinafunguliwa. Hiyo magonjwa inakuachilia, magonjwa ya kuumwa na tumbo, kuumwa na mgongo, kuumwa na kichwa, arthritis, magonjwa ya pressure, magonjwa ya kisukari, miguu kuuma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire! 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 Kila roho, kila roho isiyo ya kiungu ipigwe, ipigwe. Kila dagoni, kila dagoni iondoke, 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 iondoke katika jina la Yesu. Laana kiukoo, wengine ni majina ambao walitajwa ya mababu zao. Neno la Mungu linasema ya kwamba Maombolezo 5:7 linasema baba zetu walitenda dhambi na sasa wako, lakini sisi tunaendelea kuyalipia maovu yao kwa jina la Yesu. Hata kama kwenu watu wanakufa na magonjwa, yawe ya kansa, yawe ya presha, yawe ya kisukari, naomba yapigwe, naomba yapigwe, utolewe. Kwa hiyo Isaiah 43 amesema ya kwamba anafanya jambo jipya na anatuambia tusiyakumbuke yale ya kale. Kwa jina la Yesu unasaulishwa mambo ya kwenu, unaondolewa, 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 unaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho yoyote isiyo ya kiungu ipigwe. Oh yes. Thank you Father, thank you King of Glory.
Thank you, Father.
Thank you Father. Wewe ni Mungu. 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 Jitukuze Baba. Jitukuze Baba. Kama wewe ni mgonjwa kimbia hapa. Kama wewe ni mgonjwa Yale magonjwa yote ambayo nimetaja ama kama siyataja, kimbia hapa, wewe ni mgonjwa. Kimbia.
Oh, so
Kimbia.
oh, shaka. Oh my God.
Kimbia. Thank you Holy Spirit of God. Inueni mikono yenu juu. Mungu akawaponye mwili wake ambao tumeula usio wa kuharibika, ukaharibu kila ugonjwa, ukapige kila chochote ambacho pando ambalo alikopandwa ndani yako Baba kupanda, ipigwe kwa jina la Yesu, ipigwe kwa jina la Yesu.
God. You devil right My name of Jesus.
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama
Kama wewe, kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Irish, naachilia afya from the head up to the toe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Damu ya Yesu ikuoshe my daughter. Damu ya Yesu ikuoshe. Damu ya Yesu ikuoshe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Damu ya Yesu ikuoshe. Damu ya Yesu ikuoshe. Damu ya Yesu ikuoshe. Damu ya Yesu ikuoshe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Damu ya Yesu Kristo. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Tumekuona siku ya leo, tunakuabudu Mungu muwezo.
The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Umetupenda Elohime, umetuinua Jehova Shama.
The blood of Jesus. Be sanctified. Be sanctified.
Hakuna Mungu mwingine haya aliye kama wewe.
Be sanctified. Be sanctified. Kuoshwa na damu. Kuoshwa kwa damu.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Kuoshwa kwa damu. Kuoshwa. Kuoshwa. Hiyo damu ya Yesu na mwili wa Kristo ipige kila laana, ipige kila magonjwa, yakuachilie, yakuachilie.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni wewe Mfalme Yesu unayeweza mambo yote.
Magonjwa sio sehemu yako. Maandiko yanasema sitaleta magonjwa mabaya kama yale niliyotia kwa Misri.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Kwa jina la Yesu, pona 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 kwa jina la Yesu.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Be free
Haya, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
in Jesus' name. You are free in Jesus' name. You are free, mama, in Jesus' name.
Amen. Glory.
Inua mikono yako juu. Hiyo mikono kuanzia leo, kama vile Daudi anasema, Bwana ndiyo mchungaji wangu na sitapungukiwa na chochote. Kuanzia leo Mungu aweke baraka kwa hiyo mikono katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu aweke baraka kwa jina la Yesu, yeye aliye mwanzo na mwisho. Kwa jina la Yesu, hiyo mikono ifanye faida. Mungu akupe hekima, Mungu akupe maarifa kwa chochote unachogusa, na mikono yako ifanikiwe. Mungu akakulinde na waovu, kila maovu adui anapanga kinyume na maisha yako, baraka za Mungu ikashuke kwako kwa jina la Yesu. Mungu akakuunganishe with the right people, they are called destiny helpers kwa maisha yako, akakutenganishe na wale ambao ni destiny hijackers kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea kibali, pokea urejesho. Ninakutangazia utakuwa kichwa, hautakuwa mkia, utakuwa juu, hautakuwa chini. Utaanza kukopesha wala utakopa wewe kwa jina la Yesu. Wote wainukao mbele yako wataanguka mbele yako, kwa maana Bwana ako pamoja na wewe. In the name of Jesus Christ. Father, I bless you. Father, I bless your people. Father, I bless their working place. I bless their marriages. Ninawabariki, ninabariki maisha yao, ninabariki afya zao.
Thank you, Jesus.
Natangaza ulinzi, maroho yoyote ya kujiinua kuinuka kinyume na maisha yao hayatawaona. Bwana ukaonekane kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo Baba yetu tumeomba na hata kumwamini Bwana Yesu. Sema amen.
Glory.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Mpe Yesu makofi basi.
Amen.
Yeye Mungu anasema anawapenda wale wampendao na wale watakaomtafuta kwa bidii. Anasema watamuona, kwa maana heshima na utajiri, anasema vyote viko kwake, tena ule utajiri utakayedumu kuanzia leo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tunapoenda kuingia mwezi wa 6 tarehe 1, uanze na miracle after miracle, miracle after miracle in Jesus name.
Amen.
Nasema muingie katika ishara na miujiza, mukafanyike kuwa wa ishara na miujiza, kama vile neno la Mungu linasema, mimi na watoto tuliopewa na Bwana tu wa ishara na miujiza. Kuanzia leo unaenda kuzama katika ishara na miujiza, uanze kushuhudia miracle after miracle, miracle after miracle, miracle after miracle, miracle after miracle, miracle after miracle.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Correct.
Hata wengine mkitoka hapa kuna simu ambao unaenda kupigiwa.
I receive.
It is going to change your life in Jesus name.
Amen.
Inaenda kubadilisha. Hautapatana na habari mbaya, bali unaenda kukutana na habari nzuri.
Amen. Amen.
Unaenda kukutana na habari njema. Unaenda kukutana na habari njema.
Amen.
Unaenda kukutana na habari njema.
Amen.
Mungu akuinulie watu ambao watakaosimama na wewe hata kule kazini.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Katika upako huo nataka uingie kwa mfuko yako, uchukue sadaka yako nzuri, uchukue fungu lako la 10. Kuwa mwaminifu kwa Mungu, sababu usipokuwa mwaminifu, na wewe naye Mungu atakuwa mwaminifu hata maana wewe ndio utakuwa umetoka kwake, si yeye atakuwa ametoka kwako, ni wewe utakuwa umeondoka. Na tumeona Daudi anasema, hasemi fimbo lake na gogo linamuumiza, anasema fimbo na gogo vinanifariji. Bwana asifiwe. The moment utakapoona ya kwamba kumtolea Mungu ya kwamba unateseka ama unapoteza, kuanzia hapo wewe na Mungu mnaenda parallel. Ulinzi aliyokuwa ameweka anaondoa. Baraka ambazo alikuwa ameweka zote zinaanza kurudi, kwa maana yeye anasema anawapenda wale wanaompenda na wale watakaoongeza bidii ya kumtafuta, anasema watamuona. Maana heshima na utajiri, anasema vyote viko kwake. Tena ule utajiri si ya leo na kesho ipo, ule utajiri utakayedumu. Maandiko yanasema in Proverbs, hata mtu mwema ni yule atakayeachia watoto na watoto wake mali. Mungu akupe roho, unaenda kuachia watoto na watoto wako.
Aha.
Hautaachia watoto mabili, hautaachia watoto mashida, unaenda kuachia watoto mali na roho ya kuendeleza hiyo mali.
Oh. Amen.
Simama na hiyo dhabihu yako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yeah. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Ki Baba,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
simama na hiyo dhabihu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Kama vile ambavyo Daudi anasema, wewe ndiwe mchungaji wangu Baba, sitawahi kosa pesa, maana pesa na dhahabu ni mali yako. Ninaomba ukabariki wanangu, na zaidi ya yote ukawazingire na ulinzi wako, maana unasema unawapenda wale wanaokupenda na watakao kutafuta kwa bidii, unasema watakuona, maana heshima na utajiri, unasema vyote viko kwako, tena ule utajiri utakayedumu pamoja na haki pia mikononi mwetu Baba.
Tumekuja na dhabihu za kushukuru Baba, ukazipokee, maana ulipokea ya Habel, lakini ya Kaini haukuipokea. Yetu ikakubalike Mungu. Oi Baba, tunaleta kwa mioyo nyenyekevu, tunaondoa kiburi, tunaondoa majivuno Baba, chochote ambacho tulicho nacho Baba ni wewe umetupa, na zaidi ya yote Baba ukaachilia ulinzi, ukaachilia ukombozi, na zaidi ya yote ukatuingize katika mbingu zilizo wazi katika jina la Yesu. Laana yoyote, maroho yoyote yaliyojiinua, yanainuliwa, yapigwe kwa jina la Yesu. Bwana ukatuonekanie na ukatutetee, vile tumeula mwili wako na kunywa damu yako, ni uhai wako Mungu. Wacha uhai wako usio wa kuharibika ukaleta uhai mpya kwa maisha yetu, ukatusaulishe yale yote ya kale. Maana Baba umetuahidia, unatenda jambo jipya, unatengeneza mito hata kwenye jangwa, unatengeneza Baba hata maji mahali hakuna bahari, unatengeneza bahari katika jina la Yesu. Watoto wako waogelee kwa baraka, waogelee kwa afya, waogelee kwa ulinzi wako. Kila maroho yoyote anayetumwa, yoyote anayewekwa njiani kuwinda, hayataona wanangu. Wanangu walindwe, wanangu walindwe, wanangu walindwe, wanangu walindwe, wanangu walindwe, kutoka kwao kurudi kwao. Ulinzi wako Baba uwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Hii madhabahu ikawatetee na ikatete na yoyote ambao anayeteta na wao, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sema amen. May God bless you. Wale ambao unaotoa kupitia, God bless you. Lete sadaka yako, lete fungu lako la kumi, lete sacrifice yako. Wale ambao mnaotoa kupitia kwa mtandao, unaweza enda lipa na M-Pesa. Kuna paybill hapo. Our paybill number it is 22 22 21 22 21 11 22 21 11. Inakuambia enter the account. Our account number it is 2153344. 2153344. God bless you so much. Mungu wa mbingu awabariki, awatende mema.
Amen.
Kwa wale ambao they are our supporters, you can give your support. Na Mungu ambani awabariki. Wale wengine ambao unatoa dhabihu yako ama ile pledge yako ya shamba, still we are continuing. Tulisema kwamba hatutakuwa na zile harambee for now, sababu kuna tunataka tufanye at least hata evangelism. Bwana asifiwe. Lakini wale ambao uko na pledge, haujamaliza pledge yako, tuendelee kulipa hizo pledges zetu, na Mungu atatubariki. Shamba lazima tutanunua, hatuta divert ya kwamba ni lazima tununue shamba la huduma hii, mahali ambao tunaenda kujenga. Hata watoto na watoto wetu tutakapokuwa tumeondoka, watasema kweli watumishi wa Mungu walipita hapa na walifanya kitu cha maana. Mungu akawabariki, Mungu akawainue. Hizi dhabihu siwe ni uvumba, siwe ni manukato.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba, ninakushukuru.
Amen.
Hapa kwenye haya madhabahu kuna dhabihu za kuku, kuna mayai, kuna pesa.
Amen.
Baba, ninaomba wanangu wasiwahi kosa mifugo, wasiwahi kosa Baba mazao hata ya mashamba. Jehova, ninawainua mbele zako, ninatangaza ulinzi wako juu ya maisha yao. Wacha Baba chochote adui atakayepanda kwao kiurudi mara saba katika jina la Yesu. Mtumishi wako akasema, atakaye kubariki na abarikiwe, atakaye kulaani na alaaniwe. Kila laana yoyote italaaniwa juu yako irudie mwenyewe mara saba. Atakaye kubariki na abarikiwe mara saba katika jina la Yesu. Atakaye simama na wewe na Mungu wako asimame na yeye katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa afya, asante kwa urejesho, asante kwa Kwa jambo jipya, kwa ukurasa mpya ambao umefungua kwa maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu tumeomba na hata kumwamini Bwana Yesu. Sema amen. Tumpe Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Nasema tumpe Yesu makofi mazuri. Nasema tumpe Yesu makofi mazuri. Kuanzia leo uanze kuwa na ushuhuda katika jina la Yesu. Na kila ushuhuda ufungulishe mwingine kwa jina la Yesu. Atakaye kulaani na alaaniwe. Atakaye kuroga na ajiroge. Atakaye kuchimbia mashimo na aingie mwenyewe. Praise the name of the Lord. Geukia mwenzako mwambie kwamba I am unirogable. Hata kama hajui Kisungu. Hata kama hajui Kisungu, mwambie sirogeki. Usipoteze muda. Hallelujah. Hallelujah. Mkuki wa Sauli haikufanya kitu kwa Daudi. Praise the name of the Lord. Si Mungu awainue. Si Mungu awabariki. Si Mungu awalinde. Si Mungu awafungulie milango. Si Mungu awafanikishe. Si Mungu awafanikishe. Si Mungu awafanikishe.
Amen.
Si Mungu awafanikishe.
Amen.
Si Mungu awaponye.
Amen.
Na awabariki.
Amen.
Muwe na afya nzuri.
Amen.
Na awafungulie milango.
Amen.
Kila mahali muendapo.
Amen.
Mungu akajibu kwa moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia mzee Burudi makofi mazuri. Karibu sana. Karibu sana. Welcome. Thank you. Thank you.
Pigieni bishop wetu makofi mazuri jamani. Piga tu makofi mazuri jamani. Haya, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ai, tunashukuru Mungu ni mwaminifu. Anaendelea kutenda mambo mazuri, mambo makubwa. Sema tu revival imeingia. Amen. Tunashukuru Mungu ni kwa ajili ya ibada hiyo, kuanzia kwa ibada ya asubuhi. Pastor Barasa ndiye aliyehubiri, imetubariki. Kuongezea bishop, tumebarikiwa, tumekula pesa ya Bwana, sema tumepona.